2023 tumeona kwamba kulikuwa kuna mkataba kati ya DP World na TPA, mkataba ambao watu wengi wakiwemo wanaharakati pamoja na wanasheria nguli pamoja na wananchi waliulalamikia kwa sababu ni mkataba ambao moja kwa moja au kushirikisha maoni ya wananchi na matakwa ya wananchi. Tuliona the way jinsi ambavyo sheria mama ya mkataba ule ambapo ilikuwa inakiuka haki ya asili, na pili ilikuwa ni mkataba ambao unatunyang'anya rasilimali yetu ya bandari ambayo sisi tunasema ndio nguzo kuu ya uchumi nchini Tanzania. Tukiangalia kwa mfano kile kipengele cha 22 cha mkataba wa DP World ambapo kilikuwa kinasema hauwezi ukafanyiwa mabadiliko yoyote mpaka Dubai watakapokubali. Bado hicho kifungu kipo, pamoja na kusema kwamba wameleta sijui iga, lakini iga ni lazima iwe kwenye tray ya HGA ambayo ndio tunasema ni sheria iliyoanza, na sheria iliyoanza au msingi foundation ndio ambayo inapaswa ndio ambayo inakuwa na nguvu. Kwa hiyo sheria yoyote ambayo itakayotungwa baadaye lazima ifuate sheria mama. Kwa hiyo tunaona ni kwamba bado tupo kwenye wimbi la bandari zetu. Sitaki kurudia vifungu vingi kwa sababu tulielimisha umma na tulizungumza sana na watu wengi wanajua. Kwa hiyo bado huo mkataba ni mbovu na tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba tunaenda 2024 tukiwa tuna huo mkataba ambao ni mbovu ambao unaenda kuuza bandari zetu. Lakini kumekuwa na wimbi la kufanya mikataba. Nchi yetu inaingia mikataba na wawekezaji mbalimbali, lakini hiyo mikataba inakuwa ni siri. Tukiangalia kwa mfano kama Loliondo, ule mkataba hata sisi hatukusikia mpaka tulipoanza kuona kwamba maafa yanatokea na watu wa Loliondo wanapata shida. Ukiangalia kwa mfano kama wakazi wa Ngorongoro wamekuwa wakikamatiwa mifugo yao na kuuzwa walikuwa wanauza kila kichwa cha ng'ombe mmoja, walikuwa wakishakamata mifugo yao unaenda kuikomboa kwa shilingi 100,000 kwa ng'ombe mmoja. Lakini sasa hivi wakaja wakashusha kidogo, wakikamata wale ng'ombe ingia kwenye hifadhi moja kwa moja wanaenda kulipa kwa kundi ambalo kwa kundi la ng'ombe wanatoa shilingi milioni 10. Hii tunasema ni serikali ya aina gani? Na wamekuwa wananyanyasa sana Wamasai. Ukiangalia Ngorongoro wamekuwa wanawanyanyasa sana na wamekuwa wamewaona kama Wamasai sio wananchi wa Tanzania, na hata kama angekuwa sio mwananchi wa Tanzania au mtu yeyote ambaye ni mgeni kwenye nchi yetu hapaswi kufanyiwa unyama wowote. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba jinsi ambavyo serikali imefanya kule wilayani Ngorongoro ni vitendo ambavyo vinatakiwa vilaaniwe na ni vitendo ambavyo vinatakiwa vikemewe kwa kila mtu ambaye ni mzalendo na anaipenda nchi yetu. Hatuwezi tukaishi kwenye taifa baadhi ya watu wanalia na baadhi ya watu wengine, watu wachache wachache wao wanafurahi kutokana na hiyo mikataba walioingia huko. Kwa sababu tunaposema serikali kazi yake ni kuhakikisha inarahisisha maisha ya wananchi na sio kuyafanya maisha ya wananchi yawe magumu zaidi. Sisi tulitegemea kwenye zile buffer zone wangeweza kutengeneza hata sehemu kubwa, wakaacha sehemu kubwa kwa ajili ya kuweka majani na kuweka uzio kati ya hifadhi na sehemu ya wafugaji au ya wananchi, ili hata kama wananchi wakijisahau, kwa sababu ng'ombe na mbuzi hawana akili na muda mwingine mtu kama binadamu unaweza ukasahau, wale ng'ombe wakitaka kwenda kwenye hifadhi watatumia muda mrefu kula majani kwenye ile buffer zone ambayo itakuwa ni imetengwa, ambayo ni na kilomita nyingi zaidi. Ina maana wale ng'ombe hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye misitu. Lakini njia kama hiyo ya kutengeneza buffer zone ili kuepusha huu mgogoro wa wafugaji na mamlaka za kulinda misitu na vitu kama hivyo, wao wenyewe wamekuwa wanaona kama ni kitega uchumi kukamata ng'ombe za Wamasai, kuwaumiza na kuwafanya nini. Kwa hiyo tunaingia kwenye hiyo tunasema moja kwa moja ni hiyo mikataba ambayo tunasema ni mikataba mibovu. Kwa hiyo wanawanyanyasa kwa kutumia njia hizo ili mradi waweze kupora ardhi na watu waweze kukata tamaa ya kuishi Loliondo. Lakini tumeona kuna picha ambayo inazagaa mitandaoni. Hiyo picha ambayo inazagaa mitandaoni inamuonyesha mtu mwenye asili ya Uarabuni anafanya hunting ya crocodile, wanafanya hunting ya mamba, alafu wanafanya hunting ambayo ni yani wanafanya uwindaji ambao pia ni uwindaji ambao unavunja sheria ya uwindaji ya nchini Tanzania na nchi za kimataifa. Na ukiangalia hata jinsi ambavyo hao wanyama kama mamba ni ukitaka kumuinda ni kama dola 3,000 tu peke yake. Sasa tunajiuliza si Tanzania, Kwa nini Dubai wameweza kujua value yao ya mafuta na wakaamua kutajirika na mafuta, lakini sisi tunashindwa kujua value yetu na vitu ambavyo tulivyonavyo, tushindwe kutajirika na kitu chetu? Kwa sababu the way unavyovalue kitu na ndio the way ambavyo kitu kinakuwa expensive. Baadaye tunapata pesa, hizo pesa zisaidie kutengeneza madarasa. Tunaona katika mashule yetu hapa wanafunzi wanasoma chini, lakini kuna mikataba mingi inaingiwa ya mabilioni ya pesa, na ni mikataba ambayo inaingiwa in the cheap way, kitu ambacho ni tunaweza tukasema ni rubbish kabisa, kitu ambacho yani tunasikitika kabisa. Yani rasilimali zetu badala zitusaidie zinaenda moja kwa moja kutuangamiza na kuwaliza wananchi. Tumeona Mbarali wananchi walivyoteseka, wananchi walivyovunjiwa. Hapa jana tu nimetumiwa message Morogoro, wakulima wanalalamika, wanasema sijui shamba ni la mwekezaji, mwekezaji alishakufa siku nyingi, wenyewe wanataka wawatimue. Tumeona ilikuwa ni Momba, wilaya ya Momba, mkuu wa wilaya anakata mahindi ya wananchi, mahindi ambalo ni zao ambalo kukua kwake ni miezi 4 tu watu wanavuna. Anashindwa kuwa mvumilivu, asubiri watu wavune, anaenda kukata chakula cha watu chini. Ndio tuna aina hiyo ya viongozi hapa Tanzania. Ni lazima sasa sisi kama wananchi tutoke moja kwa moja sasa tuangalie ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukalikomboa taifa letu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.